Ndio mtindo huo. Haendi.
Lakini anafunga ndoa au?
Anafunga ndoa kabisa. Haendi, akwambia utabaki hapa. Hiyo utabaki hapa hapa, hiyo ndio watu wanafunga ndoa hiyo. Akwambia huyu akiondoka watoto anaenda kuwapoteza wote. Bora tukae nao wenyewe hapa. Si, lakini sio vibaya kwa ile inaruhusiwa.
Ruhusa ile.
Ruhusa ile kama mdogo wako amekufa alafu unaoa ule mtu. Wale wanaoa.
Kweli mimi kuna kakaangu hivyo hivyo nyumbani kule amekufa kaka yake tu. Hata 40 ile bado amechukua shemeji yake.
Unaoa.
Huyo naye kuanzia mwanzo alikuwa na tamaa naye. Unaona mtu hata 40 bado kwenda kubeba mzigo, alikuwa na tamaa toka kuanzia mwanzo.
Hata 40 bado. Alafu yeye ndio ilikuwa kidogo anamwelfu yani, anachukua samaki anapelekea huku kijiji kingine hicho. Kidogo mtu anapeleka kakaangu kule. Akapata tu naye enda hapo. Mimi nasikia nipo huku huko.
Mwana anaoa.
Kaka yako huko aliokufa yule. Ashachukua tena mdogo wake. Mbona ndio mambo ya nyumbani haya, ndio hivyo.
Mwana anaoa.
Kama haya.
Hiyo na sio dhambi.
Haya si tunaita mapinde hayo.
Eh.
Mapinde yani mali si mbali.
Mali isiende mbali.
Lakini ndio alivyofanya mama.
Mapepe ni ukoo.
Hatari hatari.
Ukoo bakia hapo hapo.
Ukiangalia kakake wa karibu sana yani